He's a forthright person, he's a honest person. And I want to tell you, Peter, in the presence of all these people, my brother, we will travel together. Na tutaendelea na Mungu. Na tunaomba Mwenyezi Mungu, mimi nawaambia wananchi, Mungu akitubariki sisi, atupee nafasi hiyo ya uongozi sisi. Maombi yangu ya kwanza ni hivi hadharani hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, tufanye kazi ambayo italeta sifa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Vile wananchi wetu wamepelekwa 2022 na ukora, watu ambao kazi yao ni kutuibia kila siku, kusema vile wao ni Wakristo, wale wako wa mbinguni, wao wanajua sijui nani. Na ukiangalia yale mambo ambayo wanafanya, unashangaa. Kumbe kanisa na dini ilikuwa tu njia ya kuwadanganya nyinyi wananchi, ili mtu akijileta mbele aseme yeye ndio mtu anajua kuomba sana, yeye anajua maombi ile inapatikana, akionekana kwa public anabeba Biblia kubwa na huku sasa watu sasa wananchi genuinely, hata viongozi wa dini wakasema hapa hawa ni Wakristo, tuwapee kazi, ama labda ni hivyo vile wanasema. Lakini sasa wananchi waulize, si hata nyinyi mnaona ulikuwa ukora Utakubali kudanganywa siku ingine?
Kabisa. Hakuna.
Na tuelewane, unajua hii maneno kuhusu maisha yetu. Sisi tu tunaongea tu hivi. Haya ni maneno kuhusu maisha yetu. Wewe na dini yako na mimi unaomba Mungu, enda uombe na dini yako na Mungu akae utueleze.
Muone hiyo, muone.
Tukienda mbele ya Mungu, Biblia inasema siku ya kiyama utaingia peke yako, utaingia na PNU. Utaenda tu unasema Mungu Baba, utasema PNU yote kutoka huko mbele. Siku ya kiyama utaenda na PNU, kama utaenda na chama yako, utaenda wewe mwenyewe. Kama uko na wana wako, utafika hapo ueleze wana wako wewe mwenyewe. Kwa hivyo sasa hii mambo umeona, hii sarakasi umeona kwa nchi yetu hii, ni ile ya kudanganya watu. Na kwa sababu hatuna muda, sitaki kurudia hayo maneno, kwa sababu nimeona hata clips tunazunguka hapa 2022, nilipokutana na wazee wa kanisa pale Westlands, akina Bishop Ole Sapit, wananiuliza maswali wakati huu, na nikawaambia wakati ule vile nawaambia wakati huu, hawa watu wanadanganya. Hayo maneno wanawaambia yote ni ya uongo. Sasa mmegundua nilikuwa nasema ukweli. Kazi yao ni watu waongo hawa wanadanganya kila siku. Kazi yao ni usiku na mchana, vile Peter alisema, asubuhi ni story, mchana ni story, jioni ni story. Kusingizia, lazima watoe sababu kila siku. There is an excuse, there is a reason why things are not working. Walianza na wao ni Uhuru Kenyatta na serikali yake, wakaanza wao ni Raila na Azimio, hata saa hii wamesema ni watu wa mlima na sijui nani. Hiyo namna hiyo na hiyo namna hiyo. Tafadhali wananchi, tusikubali maneno kama hayo. Ndio sababu nataka kusema hivi, kuwashukuru wenzangu viongozi wale tulishirikiana nao. Ni kweli tumeungana, tuko pamoja. Mheshimiwa Rigathi Gachagua na chama chake cha DCP, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, chama cha Wiper, Mheshimiwa Martha Karua, chama cha PLP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na chama cha DAP-K, na pia Mheshimiwa Peter Munya vile tunaye hapa, hawa ni wenzangu wa Jubilee, hawa wengine, tuko timu moja na tunataka kuongea tulete Kenya pamoja, alafu tukubali vile tutaweza kubadilisha maisha yetu. Jana niliuliza pale Timau na nataka kuuliza saa hii asubuhi, ninyi ndio wananchi mko katika nchi hii, mnatembea kila mahali katika miji yetu, mnaenda hospitali. Hii kitu inaitwa SHA inafanya kazi? Hii kitu inaitwa SHA inafanya kazi? Mzee mzima. Sasa hii mambo inaendelea namna hii. Kuna wengine ambao ni walimu. Ile insurance kama na nini walimu
Sisi Machogu na mimi tumekuwa mawaziri wa elimu.
Machogu.
Ile insurance
Ile insurance kama iko kwa walimu ni 70 billion.
Imetolewa.
Imetolewa. Walimu wanapiga nduru kila mahali, hawana cover, Wanaenda hospitali wanaambiwa story hapa, story pale, story kwingine, 17 billion haijulikani mahali iko. Polisi cover tulikuwa, mimi nilikuwa waziri wa interior, tulikuwa tuna match cover ya polisi kupitia kwa National Hospital Insurance Fund. Hata saa hii ukiwauliza askari polisi, wakati ule the services walikuwa wanapata, na saa hii wakati wanaambiwa outpatient itakuwa sijui 3500, wanapiga nduru. Na ukifuatilia hiyo maneno, discover kwamba in about a month, just a month, that whole program was cancelled. Watu wengine wakaletwa hapa hapa kadhaa hapa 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 hapa, wakapewa insurance cover. Sasa askari wetu ndio wanapiga nduru kila mahali wanaenda, hakuna services, hakuna nini. Hayo sio maneno sisi tunasema viongozi wa upinzani, kwa sababu sisi ndio tunasingiziwa kila wakati. Oh, ni upinzani wanataka kuharibu, upinzani wanataka. Kwa nini tuharibu? Sisi ni Wakenya pia, tunataka nchi ambayo kazi inafanyika. Haja yetu ni kwamba we have a government that works. Because when the government works, it works for everyone. It works for those who are in the opposition and those who are in government. That's why some of us are estranged. Sababu tunataka kutoa heshima kwa viongozi kwa sababu kikatiba na kisheria ndio ni vizuri kuwe na heshima, lakini yale maswali mengine mnauliza na mambo ambayo yanafanyika ni aibu, kama haya ambayo tumesema hapa leo, ukora wa kuuza mashirika ya serikali. Unataka watoto wetu waende wapi? Unataka kuuza kila kitu, unauza mahali ya wananchi, ya umma, unauza na ni kisingizio. Na nilisema jana, ninarudia leo, hii ni ukora. Makampuni wanasema eti kuna makampuni wanataka kununua kutoka nje. Hakuna makampuni kutoka nje. Wakora ndio wameenda wakauza makampuni huko kwao, wakashirikiana wakora wengine wameleta kutoka huko. Sasa wanatuambia ni kampuni imesajiliwa Dubai, ni kampuni imesajiliwa sijui wapi. Ni wao wenyewe wanataka kutumia njia ya kupora nchi na kuiba mali ya wananchi. Utakubali mambo? Hapana, hatuwezi kukubali mambo kama haya. Na wananchi, wakati umefika sasa, nchi hii yetu ya Kenya, wakati umefika wa kusema la, hapana, hatuwezi kukubali, tukatae. Na vile kiongozi mwingine amesema hapa, enough is yeah. Hatuwezi kuendelea namna hii kwa sababu in fact some countries can survive corruption and institutions can survive corruption, but I don't know of a country that can survive looting. What is happening here is looting, it's not even corruption. That is looting of the country. Tukiangalia namna hii, tusikubali maneno kama haya, na watu wakizungumza ni vitisho sasa, tutamkamata Rigathi, tutamkamata huyu Rigathi Gachagua akikuja kwa airport twende tumkamate. Na mambo Rigathi anasema, mimi nimesema Rigathi, hayo maneno Rigathi anasema kila mtu ameyaona. Mimi nimeyasoma two international papers about 3 or 4 weeks ago, ambayo mnajua is one of the strongest voices in UK, published an editorial piece
with a scathing
story on this administration and its leaders, using a language that is even stronger than I've heard Gachagua use or even any one of us in the opposition use, describing our leaders in a very, very strong language and the things they are doing in our country. Juzi nyinyi mko hapa, mliona gazeti moja hapa ya Kenya imechapisha story kuhusu silaha na vile silaha imeuzwa na vile tumetumika hapa kupeleka silaha kwa nchi jirani. Hakuna mkubwa wa serikali alizungumzia hiyo maneno, mlisikia nyinyi? Hakuna mtu, kwa sababu maneno ikizungumzwa na mnyamaze inamaanisha kuna nini? Kuna ukweli. Hawa hawakuzungumza. Sasa ni kutisha, mkamata Rigathi, kamata huyu. Yaani things become criminal when they come out of Rigathi's mouth. Hii maneno ya kufanya watu kana kama ni wajinga, wao wenyewe ndio walituambia wakati walikuwa na kampeni 2022 eti wajinga waliisha Kenya. Kwa hivyo wajinga walirudi wakati waliingia serikali. Ama si walituambia eti wajinga wameisha Kenya? Sasa wajinga walirudi wakati waliingia serikali. Na kama wajinga walirudi wakati waliingia serikali, mbona walituambia wajinga wakarudi? Kwa sababu walituambia wakati wa uchaguzi, walikuwa wanatuambia kila siku hiyo story wa kipindi kila siku, oh, wajinga wameisha Kenya, oh, sijui deep state nini. Sasa yote ni uongo tu, yaani ukora. Sasa wajinga walirudi namna gani? Kuja kuambiwa haya maneno wanatuambia. Sasa ni vitisho, vitisho, vitisho.
Mimi nasema kumalizia wenzetu
Nasema hivi na kwa wao hao wenzetu wengine sijui vile tunaongea na Mungu kila siku. Amin. Hata sisi tunaongea na Mungu kwa maombi. Asante sana kwa kutuambia, hata sisi tunaongea na Mungu kwa maombi.
Kwa
Kwa hivyo sasa tuende mbele, tufanye kazi ya kusaidia taifa letu. Mwisho kabisa, na waomba tafadhali viongozi. Sasa Mheshimiwa Munya ataunda kikao hapa, small committee itatuambia sasa plan ile ya kupita kuingilia Meru. Meru mimi ni nyumbani, ni kweli vile amesema pale mnatoka Agilii, nitakuja kulala huko na kuishi huko siku mbili tatu, sababu mama yangu ananiambia uende pale ulale huko na ndugu zako wale Agilii, ukae na wao kidogo, alafu uongee nao maneno. Sasa nimeona hiyo ndugu yako amesema, na tulikuwa tumekaa jana na wale wengine, tunaenda kulala huko, nitakuja na ndugu zangu kutoka nyumbani, tulale hapo, tupige story, alafu tuendelee mbele kupanga nchi hii ya Kenya vile tunaweza kufanya. Ya pili ni kuhakikishia kwamba nikimalizia, kwa sababu nyinyi mmesema tufanye kazi pamoja, mimi nataka kuhakikishia niko tayari, I am ready. Niko tayari. Tufanye kazi pamoja, tushirikiane, tuende mbele, tusaidie nchi yetu na tutatembea pamoja. Hayo mambo yote ndugu yangu Peter amesema tutayafanya pamoja, tutakaa vikao na hivi vyama vyote tushirikiane, tuende mbele tukiwa pamoja. Sasa unajua watu wanafikiri sisi ndio tunatoka Nairobi tunakuja kuambia watu hapa mashinani kuhusu one term. Hiyo ni kweli ama hata nyinyi mnajua hivyo? Haya.
Harambee! Harambee! Mumesema namna gani hapa?
Sasa unajua wasikie watu hii kitu dunia yote inasema. Unajua ukiwa mtu muungwana uamke asubuhi uone watu kila mahali wanasema one term, badala ya stori nyingi na vita na shida mingi. Hii sio vita, sio mambo ya kupigana. Kupanga milango yako tu kuenda inakuwa vita. Kwa nini upigane vita na unajua nyumba ambayo uko na chapati ambayo uko nayo ya wenyewe, na wenyewe ndio wanasema ama nani? Wenyewe ndio wanasema hivyo. Sasa wenyewe wakisema namna hiyo, wanasema asanteni sana kwa yale mmefanya. Sasa tunataka kuajiri mtu mwingine kwa hiyo kazi, na mimi barua yangu ya application kwa hiyo kazi iko tayari. Na hiyo kazi.